Anauliza swali Muislamu eti je, ndoa ni lazima? Na kama ni lazima utakuwa kuoa wake wanne ni lazima? Kwanza kuhusu kuoa ni lazima si lazima, kwa kifupi bila kuingia ndani, kwa sababu watu wako tofauti katika masala ya matamanio, ya matamanivu. Lakini hukumu kwanza ya kifupi jumlatan, hukumu ya kuoa ni ipi? Ulama wako na tofauti ndefu, lakini kauli ambayo inaonekana inawafikiana na dalili insha Allah ni kwamba ni lazima kuoa. Kuoa ni lazima, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokutana na wale watu ambao hawataki kuoa, alipokutana na wale watu ambao hawataki kuoa aliwakaripia Sheikh. Kuna mtu alisema mimi sitaoaga wanawake, mwingine akasema mimi sintolalaga, nitakuwa nasali usiku, na mwingine akasema mimi sintokulaga mchana, nitakuwa naswaumu tu. Mtume akawakaripia. Na kuishi hauli mchana ni kuswaumu tu ni haramu, na kuishi haulalagi usiku ni kusali kila siku usiku wote haramu. Mtume aliwakaripia watu wengi sana, ikaonekana kama ni haramu. Basi na kuishi hukuoa haramu. Mtume akasema neno lake iko wazi, faman raghiba an sunnati falaysa minni, ambaye ataacha sunna yangu hayuko pamoja nami, atakayeacha sheria yangu. Hapo sunna sio eti sunna ile ambayo hupati dhambi ukiacha. Hapo sunna maksudi yake na maana yake sheria, atakayeacha sheria. Kwa hiyo kuoa ni sheria. Uthman bin Madhun alikuja kumuomba Mtume ruhusa aache kuoa, Mtume akamkatalia katika Sunan Tirmidhi. Maswahaba wanasema vitu tukatega masikio, angekubali akamruhusu na sisi tungeacha kuoa. Mtume akamruhusu. Kana alikuwa ana matamanivu huyo, Mtume akamlazimisha kuoa. Kwa hiyo ulama waliosema kama kuoa ni lazima ndio walipatia. Isipokuwa tu katika watu kuna watu wako tofauti. Kuna mtu ambaye yani manake hana uwezo wa kuoa kisha hana matamanivu. Huyu tukimlazimisha aoe tutakuwa tumempeleka pabaya. Tutamlazimisha mambo mazito. Kwanza hana matamanivu, kisha tena atapata dhambi za kutomhudumia mke wake. Ndio ulama wakafanya chakachua, akasema tukiingia kwa urefu zaidi tutapata ndoa watu hukumu yake inatofautiana watu. Ama kuhusu kuoa wanawake wanne ni lazima? Kwa zaidi ya mwanamke mmoja sio lazima. Mwanamke mmoja ndio lazima. Lakini zaidi ya hapo inatokamana na hali ya mtu. Inatokamana na hali ya mtu pia. Na ulama wanasema kujiongeza mathna wa thulatha wa rubai sunna. Sema tuko na ule mtu ambaye mke wake wa kwanza hamtoshelezi. Mimi kuna swali limenijia, mtu ananiambia mke wangu kuna wakati anaingia hedhi mwezi mzima, iko anatirika damu. Haiwezi kuwa mwezi mzima kama sisi fuqaha wanasema, lakini kana huyu anaumwa. Sasa anasikia kinya kukutana naye kwenye wakati wa kuumwa kutiririka damu. Anasema nasumbuka shekhe, nasumbuka. Nikamwambia oa mke wa pili. Oa mke wa pili. Huyu inakuwa ni lazima shekhe, ila ataenda kuzini huyu. Inakuwa ni lazima. Kwa hiyo ndoa kujiongeza inatokamana na hali ya mtu. Haya, kuna mtu mwingine anambia napendana na mwanamke, niko na mke wangu lakini napendana na mwanamke mwingine. Eh bana, fitna iko baina yetu. Naogopea nafsi yangu naweza nikazini. Tunakwambia oa. Oa, la siyama ikiwa kwamba umeogopea nafsi yako kuzini. Na la siyama ikiwa kwamba una uwezo wa wanawake wawili. Sio ende kukurupuka kwenda kuparamia, uende kuparamia fuso, bajaji imekushinda. Usiende kuparamia fuso, bajaji yenyewe imekushinda. Yaani kuna watu wakutana mke wa kwanza amemkoromea. Mke wa kwanza anataka kumtokea puani, anaenda kujiongeza wa pili. Yaani nakusudia kumtokea puani, hana uwezo wa mke wa kwanza. Kuna swali moja limewahi kunijia, watu wanamshtaki ndugu yao, wanasema sisi tuko Ulaya ndio tunamtumiaga hela za yeye kuishi na familia yake. Yaani yeye na mke wake na watoto wanalala wote ni chumba kimoja. Tena watoto wanaanza kuwa wakubwa. Hata akitaka ibada kwa mke wake anangoja watoto wamelala. Hivi mke wake ndio tumejipiga piga tukampa tu biashara tudogo, anakuwa anachuuza chuuza sijui mihogo, sijui anachuuza maji, sijui anachuuza nini pale barabarani. Eti anataka kuwa mke wa pili. Huyu kabisa ndio yule tumesema kwamba bajaji imemshinda, sasa anakimbilia fuso sasa.